Ili Mungu ajisikie vizuri, ili Mungu awe na amani ya kuachilia vyema, anajua kabisa kama akiumbika ndani yako wewe, maana yake ni kwamba hata akikubariki baraka hakitakuwa kitu cha kukupoteza. Unaweza kuwa unaomba baraka, lakini ile saa Mungu atakayokubariki na ndio mwisho wa wokovu wako. Unaweza kuwa unaomba amani, ile siku utakayopata amani hautaona haja ya maombi. Lakini Kristo akiumbika anakuwa hana mashaka ya kukubariki, anakuwa hana mashaka ya kujibu maombi yako. Lakini Mungu ambaye tunamwamini akiumbika yeye ndani ya mtu, akishaumbika ndani ya mtu, akishatengenezeka kabisa, akawepo ndani ya na huyo mtu, manake yeye akiumbika ndani, nimekuambia hivi, ulimwengu wa roho unaamua muonekano wako wa nje. Mmenisikia watu wa Mungu? Manake Kristo anapoumbika ndani, hilo ni swala la rohoni. Amen. Ni swala la nini? La rohoni. Sasa akishaumbika ndani yako, manake matokeo ya maisha yako nje ndio yatazungumza kwamba huyu mtu ana Yesu. Ndiyo maana ya Kristo kuumbika ndani ya mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Nataka nikuambie hivi. Ukisoma kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema hata sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Sema hata sisi sote, hata sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani. Umoja wa nini? Manake Kristo kama akiumbika kwa kila mmoja aliye ndani ya nyumba ya Mungu, kwa kila mmoja aliyeokoka, kuna kitu kinachoitwa umoja wa imani. Manake kumbe hata kiwango cha kuamini kwetu kinatakiwa kifanane, kwa sababu yule aliye ndani yangu ndo aliye ndani yako. Kwa manake hata mimi nikiwa naamini yote yanawezekana, na wewe uliyepo huko inatakiwa uamini kwamba yote yanawezekana, kwa sababu unaitwa umoja wa nini? Wa imani. Hata sisi sote tutakapoifikia umoja wa imani, sema na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mkamilifu, hata kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kufikia cheo cha nini? Cheo cha nini? Cha kimo. Kuna cheo kinachoitwa cha kimo. Unaweza kuwa umeokoka lakini hauna cheo. Kwenye ulimwengu wa roho hauna cheo. Cheo ni nafasi. Umeelewa? Nimekuambia vazi ni nini? Ni nafasi. Kwa vazi hilo analokuvisha Kristo, ambalo linaitwa vazi la Kristo, hicho ndio cheo chako. Manake ukivaa vazi la Kristo na ameumbika ndani yako, kile cheo unapokiheshimu, unapokitunza, ndo pale unapoamuru vitu kwenye ulimwengu wa roho vinatokea. Ishu sio kuyakariri maandiko. Mnisikilize watu wa Mungu. Unaweza ukasoma andiko.